Ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, nikiwa na ripoti kutokea mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, ambapo limesikilizwa shauri la kesi ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha namba 105 Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula. Sasa kesi hiyo leo hii shahidi namba 2 amefanikiwa kumaliza ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi. Shahidi huyo wa pili anafahamika kwa jina la Numan Jasin ambaye ni mjomba mtu na mmiliki wa duka anayefahamika kwa jina la Mohamed Saadi amekamilisha ushahidi huo kwa kueleza yale ambayo yeye aliyashuhudia siku ya tarehe 9 mwezi wa pili alipokuwa dukani. Leo hii Numan Jasin yeye ametoa ushahidi wake akiwa ni shahidi wa pili kueleza kile ambacho kilitokea tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 katika duka la Mohamed Saadi lililoko maeneo ya Bondeni jijini Arusha. Numan Jasin anaeleza kwamba yeye siku hiyo aliachiwa duka na mjomba wake anafahamika kwa jina la Mohamed Saadi, na majira ya saa 11 waliingia watu 6 ambapo alimwambia wanahitaji mapazia ya jumla, hivyo ampigie simu mjomba wake ambaye ni mmiliki wa duka hilo aje awauzie wafanye biashara wao wenyewe. Ambapo anadai Numan alipiga simu hiyo na mjomba wake akamweleza kwamba yuko mbali asingeweza kufika, hivyo aendelee kuwahudumia. Watu wale wakaichukua simu hiyo na kumpigia mjomba wake wao wenyewe na kumweleza kwamba afike katika duka hilo ndani ya dakika 5. Na majibu yakabakia kuwa ni hayo hayo kwamba asingeweza kufika hapo kwa kuwa yuko mbali. Numan akaendelea kueleza mahakama kwamba watu hao 6 walikuwa na kiongozi wao mmoja ambaye alikuwa akitoa amri na wengine wanatekeleza. Moja kati ya amri ambazo zilitolewa wakiwa katika duka hilo ni za kuwalaza watu chini na baadhi ya wafanyakazi kupigwa, na anaeleza kwamba yeye aliamriwa kutoka kaunti kiasi cha fedha cha shilingi milioni 2,769,000 kilipotea. Lakini pia alieleza mahakama kwamba wakati watu hao 6 wakiwa ndani aliingia diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha anafahamika kwa jina la Bakari Msangi ambaye na yeye alipigwa na kunyang'anywa simu zake. Numan pia alieleza mahakama kwamba watu hao walikuwa wakimrekodi kwa simu na kumlazimisha azungumze kile walichokuwa wakikitaka wao, hasa kwa kumwambia kwamba akiri kwamba duka hilo huwa linabadilisha fedha za kigeni, lakini pia huwa wanauza vitu bila kutoa risiti, kitu ambacho Numan alikuwa akikataa na alikuwa akipigwa ili afanye hivyo. Numan alieleza mahakama pia kwamba hakuwahi kuwaona wala kuwafahamu watu hao 6 waliokuwepo ndani ya duka hilo ambao walikuwa wakiongozwa na kiongozi mmoja na wengine aliwaona kama mabouncer ambao walikuwa wanatekeleza maagizo ya kiongozi huyo. Mwisho kabisa, Numan alieleza kwamba mkasa huo uliishia wao kupelekwa kituo cha polisi jijini Arusha, ambapo walichukuliwa maelezo na askari mmoja na kuambiwa kwamba amewapa dhamana, hivyo warejea alfajiri wakiwa wameongozana na mmiliki wa duka anayefahamika kwa jina la Mohamed Saadi. Shahidi huyo alimalizia kwa kusema kwamba mnamo tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2021 alipigiwa simu na Bakari Msangi akimtaka afike kituo cha polisi ili wakatoe maelezo juu ya tukio hilo, ambapo yeye aliongozana na baba yake kwenda kutoa maelezo hayo, na ndipo duka likafunguliwa tarehe 13 na kuanza kufanya shughuli zake kama kawaida, ambapo walikuja kugundua kuna kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kimepotea. Huo ndio ukawa mwisho wa ushahidi wake Numan Jasin kwa siku ya leo mbele ya hakimu mkazi mahakama ya mkoa wa Arusha. Na hayo ndo maelezo ambayo aliyatoa shahidi wa pili Numan Jasin. Na upande wa utetezi mawakili walimuuliza maswali kadhaa. Miongoni mwa maswali ambayo yaliongozwa na wakili msomi Duncan Oola, la kwanza lilikuwa ni kama alikuwa anawafahamu au aliwatambua watuhumiwa siku ya tukio, ambapo Numan Jasin kama shahidi alieleza kwamba hakuweza kuwafahamu wakati wako dukani, lakini alikuja kuwafahamu baada ya kutoka dukani. Lakini moja kati ya tukio ambalo lilifanyika la utambuzi kwa Numan Jasin ambalo liliongozwa na wakili wa serikali Tumaini Kweka, alimuuliza kama pale mahakamani anamfahamu au amewaona watu ambao anawazungumzia kwamba aliwaona tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021, akasema anawaona, hivyo akaambiwa aende akawaguse, akaenda kumgusa bega Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula walikuwa pale mahakamani. Akaulizwa, je, kuna wengine ambao umewaona hapa au umewatambua? Akasema ndo hao, wengine hawapo mahakamani. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari kubwa ambayo kwa siku ya leo imetokea wakati shahidi wa pili akiwa anatoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Tunaendelea kufuatilia kesi hii ambayo imeahirishwa hadi kesho tena, ambapo tunatarajia upande wa jamhuri utaleta shahidi watatu.
Ambaye atakuja kuendelea kutoa ushahidi juu ya tuhuma ambazo zinamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.